Nilishawahi kucheza filamu moja na marehemu Majuto.
Ndio. Ndio.
Filamu inaitwa Ndoto ya Tamaa.
Ndoto ya Tamaa.
Ya.
Okay, ulivyokuwa umecheza hiyo filamu pamoja na Majuto, marehemu babu yetu Majuto, kitu gani kikubwa ulijivunia kuwepo na yeye karibu?
Da, yani siku ya mwanzo anakuja bwana, nilijisikia furaha sana. Yani siamini kwamba unajua kipindi alichokuja kwanza alikuwa yuko juu sana, ametangazika sana, watu wengi wanamjua.
Ndio. Ndio.
Sasa kipindi anakuja pale tunaambiwa kwamba basi Majuto anakuja kesho, kwa hiyo jitahidini mufike mapema. Basi mimi mwenyewe kwanza nilifika mapema sana. Anakuja tu pale, mimi mwenyewe siamini.
Hukuamini na kitu ambacho kilichokuwa kimetokea.
Sijaamini, nikasema ndo Majuto. Lakini nashukuru kwamba tulifanya naye kazi vizuri, alikaa wiki nzima chuini hapo.
Alikaa chuini.
Chuini pale kwa nyanya hivi juu kidogo, chuini sheli, hapo ndipo alikaa.
Okay. Jambo kubwa gani ambalo mpaka sasa hivi ukikaa unamkumbuka sana Majuto, alafu lile swala ambalo labda amejaribu kukufunza ambalo uko nalo na pia unawasaidia wenzako ili waweze kujua mengi sana kupitia wewe ambalo unapata kutoka kwa ndugu yetu babu yetu marehemu Majuto?
Kitu ambacho mimi mpaka sasa hivi nikimkumbuka na kuwa najifunza, kwa maana tulikuwa tunakaa naye pamoja muda mwingi sana hadi kulala tunalala naye pamoja, hana labda pengine kukaa sehemu ili apate sehemu nzuri, hapana.
Ndio.
Hicho kwanza mimi mwenyewe nilijivunia sana.
Sawa sawa.
Alafu cha pili, kabla hajaondoka alituachia usia akasema kwamba fanyeni kazi.
Sawa sawa.
Na nashukuru mpaka sasa hivi hii kazi naifanya na sitorudi nyuma.
Okay. Mpaka sasa hivi katika kikundi chenu mko wangapi?
Katika kikundi chetu tupo 17.
17.
Ya 17.
Mpaka sasa hivi mko 17.
Wanawake 8, wanaume 9.
Ndio. Wanawake 8, wanaume 9. Na je, wanajitoa vile ambavyo unahisi? Kwa sababu kwenye vikundi kunakuwa kuna mengi na kwenye vikundi kunakuwa na changamoto nyingi sana. Mwana bana, na kuna vitu, kuna sababu kuna ile mtaani mpo, lakini kuna watu wanazungumza, wanafanya tu maraya wale, hawafanyi kazi, wako tu pale kwa ajili ya kuchekesha watu, lakini hawafanyi vile ambavyo vinavyowahusu. Na tunatambua nyumbani Zanzibar, movie kidogo zinakuwa ni ngumu kwa sababu vikwazo vinakuwa ni vingi, maneno yanakuwa ni mengi, kwamba unafanya ni umaraya au mtu anafanya vile, sio kwamba uko official, yani uko official kufanya ile jambo, lakini mtu anakuwa analikatisha kutokana na sababu zake ambazo ameshajiwekea. Kutokana na nyumbani Zanzibar tunaangalia dini mwanzo na vingine vyote vinakuja baadaye. Je, inakupa wakati mgumu gani huko upande wako?
Hili jambo ni kweli kwa sababu sisi wenyewe kuna baadhi ya watu katika kikundi chetu hilo jambo wanatuambia.
Ndio. Sawa sawa.
Maana kuna wengine, kuna baadhi ya wanawake wameolewa, lakini hatuwaruhusu kuweza kufanya kazi mpaka tupate izini kutoka kwa mumewe.
Sawa sawa. Kutoka kwa mumewe.
Na ni kweli wapo baadhi yao waume zao walituruhusu, na wale watu wazima basi na wao naamini wanakuja, na mpaka sasa hivi kidogo tunaenda vizuri.
Bali. Au sio?
Ili kuweza kuepusha hizi changamoto kama hizo hapo. Kwa hiyo tunataka ruhusa kabla ya mtu kuja kuweza kujiunga katika kikundi.
Bububu wanakufahamu kwa jina gani? Kule Kibububu mpaka Mbuzini. Jina gani kubwa na maarufu wanakujua wewe?
Yani kule watu wengi wanaweza kuniita, wananiita Kipatu.
Kipatu. Kwa nini Kipatu?
Kipatu. Kipatu. Kipatu mimi kikweli hili jina nilipewa tu na mwalimu wangu mmoja anaitwa Mapafu.
Ndio.
Ya wewe Mapafu ndipo aliponipa hili jina, akanambia da, bwana hili jina wewe chukua kwa sababu unaonekana yani ile ila sana kama wewe mzee mkongwe nakuona.
Oh. Kipatu ameoa?
Hapa kiukweli bado, lakini nipo njiani inshallah.
Uko njiani. Una girlfriend?
Ya girlfriend naye
Ushakuumiza kwenye mapenzi?
ku
Ushakuumiza kwenye mapenzi?
sana sana.
Mapenzi ni nini?
Mimi naweza kusema mapenzi ni hisia tamu inayoumiza lakini haichoshi.
Haichoshi.
Ya.
Kwa nini hisia tamu inayoumiza lakini haichoshi? Kwa nini isichoshe na kati ushaumizwa kwenye mapenzi?
Kwa sababu unajua binadamu tumeumbwa na sahau.
Ndio.
Sasa kile kitu ukisahau tu basi unaweza ukafanya kingine kama kile cha mwanzo wakati umesahau pale.
Okay, asante sana Design. Kama hapa nilikuwa nazungumza na Kipatu, tumezungumza naye mawili matatu, tumeweza kumjua na tumeweza kufahamu kwamba yeye ni kiongozi na ambaye nimemuuliza maswali anajibu ile stick inapokuwa inatakiwa, na mimi nakuwa napenda sana kitu kizuri kwamba nakuuliza swali unanijibu vile ambavyo inawezekana. Ebane, Design kama hii hapa nazidi kusongesha gurudumu Rabiza na kijanja na mameni Smart Purple Lila wanaita Baba Prince Ivan imetula mshida kina mwanao Design kama hii hapa. Ni aje bro?
Fresh tu.
Kwa majina unaitwa nani?
Bwana naitwa Mudrik Mohamed.
Mudrik Mohamed. Wewe ni kama nani katika ile crew ya Sayari Arts Crew?
Bwana, mi katika crew ya Sayari nipo kama mtu wa socializer ambao nimeingia hivi sio muda mrefu sana, nimeingia juzi juzi tu.
Ndio. Sawa sawa.
Ni mtu ambaye anahusika na mambo ya mitandao na vitu kama hivyo.
Ndio. Okay, unahusika na mitandao na vitu kama hivyo.
Yeah.
Umeingia pale una muda gani sasa hivi?
Sasa hivi ni kama mwezi mmoja na nusu.
Mwezi mmoja na nusu. Nilipokuwa nimekuja kuwatembelea sikukukuta.
Yes.
Ulikuwa kwa safarini au ulikuwa wapi?
Nilikuwa nipo katika mishughuliko mingine kwa sababu yeah.
Mishughuliko mingine hapa na pale. Uliposikia Smart amekuja ameondoka, ulijisikiaje?
Kweli nilifarijika kwa sababu ninapenda sana kufanya kwa sababu mimi mtu wa social, napenda sana kufanya kazi na watu wa media.
Ndio.
Kwa nilifarijika nikasema ipo nitaenda, nadhani tutaanzia hapo.
Okay. Jambo gani kubwa ambalo linakuwa linakusumbua katika kazi zako unaweza kuwa unazifanya za social network tunaita?
Yeah. Bwana, kwa kipindi cha nyuma, kwa sababu nilianzia Dar es Salaam, kwa kipindi cha nyuma, kipindi ndo tunaanza na mambo ya social, mambo ya mitandao.
Ndio. Ndio.
Nadhani unakumbuka staili kama tulikuwa, mimi nilikuwa najishughulisha sana na mambo ya kutangaza wasanii. I mean kama nadhani unajua swala la Instagram, ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wana akaunti ambazo hazijulikani.
Ndio. Wewe ni mmoja wapo.
Mimi nilikuwa ni mmoja wapo.
Yeah.
So tulikuwa tukifanya kazi zile hatujulikani, unafanya kazi mtu anakuambia naomba unifanyie kitu fulani, unafanya, lakini mtu hakujui. Kwa hiyo by the way, siku ukitaka kujionesha kwamba ni mimi mtu fulani inakuwa ni ngumu.
Sawa sawa.
Pengine labda ulishawahi kufanya kitu, labda ulishawahi kupewa pesa kwa ajili ya kufanya kitu, ya kupost kitu cha msanii fulani. Nadhani unazijua zile akaunti ambazo zamani, ya zamani tulikuwa tukizifanya hivyo, lakini sasa hivi kutokana na mambo ya usalama na mambo ya nini, tumekuwa kidogo tumeskip.
Yeah, naelewa inakuwa account fake. Ya amekuwa makubwa zaidi.
Sasa hivi tunafanya ile tunafanya official, tunabidi tujiweke wazi sasa hivi.
Kazi zenu wenyewe official.
Na kama ni mfuatiliaji wa Instagram, kuna baadhi ya akaunti sasa hivi watu wako wazi, unawajua.
Ndio, sawa sawa.
Watu kama labda naweza nikakwambia labda kina Kerry Mastori.
Ndio.
Zamani walikuwa watu wajui, lakini sasa hivi unajua kutokana kwamba yale mambo yanabidi yawe wazi kwa sababu ya kuogopa vitu kama hivyo.
Unajua. Ya, ni kweli kwa sababu sasa hivi yani naweza kusema kwamba TCRA wameingilia sana kati ya mambo kwa sababu wanahitaji kujua unatumia Instagram wewe ni nani na akaunti yako iko vipi na kwa nini, na kwa sababu kuna mchezo huu wa kuingia kuhack account iliingia sana na akaunti zimehakiwa sana na watu.
Yeah. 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 Yes, yes, yes.
Kwa nini anaingia, inakuwaje mtu dakika moja tu anaweza kuingilia na inakuwa ni matatizo.
Yeah.
Ulikuwa unapata faida gani kubwa ambayo ukifanya zile kazi zako za kuweza tunasema ni kuhaki zile akaunti?
Yes.
Kikubwa zaidi ulichokuwa unakipata kiasi gani?
Ya, kwa mimi nilikuwa sipo katika upande wa kuhack, ila nilikuwa nipo katika upande wa kwamba na kipindi kile watu walikuwa tuna followers walikuwa wanatafutwa sana.
Ndio.
Ulikuwa mtu ukiwa na account ambayo unaweza ukaposti kitu afu kikawa kina like ya 1000 au 2000, inakuwa ni mtu ambao ni muhimu sana.
Ya una K pale.
So tulikuwa tunaingiza pesa, unaweza ukatumiwa kitu uposti ukawa labda shilingi 10,000, 15,000, 5,000.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo unaweza kujikuta kwa siku unaweza kuingiza hadi shilingi 40,000, 50,000. Sometimes inaweza ikagota hadi 100,000. Kwa hiyo tulikuwa tukifanya issue hizo hapo katika hizo account.
Ya bana.
Kwa hiyo unaweza ukafungua account mwenyewe ukawa unajua namna gani ya kuweza kupata followers, then unaiuza, unakuja tena unafungua account nyingine hivyo hivyo. Tulikuwa tukifanya hivyo.
Ya, ikishatimia K kadhaa unakuwa unaiuza.
Yeah. Yeah. Yeah, kisha
Bana, umetira kinoma noma design kama hii hapa.
yeah.
Na kuna jambo ambalo lipo kwa upande wako.
Yeah.
Kilikusababisha nini au ulifikiria nini kutoka nyumbani Dar es Salaam ukaja Zanzibar kuja kufanya mishe zako huko?
Okay, mi kipindi nafanya mishes hizo za mambo ya mitandao, na pia nakumbuka nilikuwa na kipaji cha kuandika movie, cha kuandika script.
Ndio.
Pia nilishafanya kazi na Nisha Bebe, kama nadhani unamjua ni Mzanzibari.
Ndio. Yes. Ya, muhimu sana, lazima nimjue.
Nishafanya naye kazi sana, nishafanya naye kazi kibao sana.
Yes.
Na kipindi yeye ndo mtu wa kwanza kujua kuniona kwamba najua kuandika, kwa sababu aliweza kuna kipindi tulikuwa tunaandika stories zile za kwenye pages zile za Instagram, akanifuata DM yeye mwenyewe akaniambia, bwana, naona kama una kipaji fulani, akanipa kazi.
Ndio.
Bahati nzuri ile kazi ilikuwa movie ya kuna movie fulani hivi. Sitaweza kuitaja kwa sababu sikufanya kazi yote, nilifanya kazi nusu afu nyingine akampa mtu. Kwa hiyo nilivyofanya ile kazi ndio hapo nilipoanza kufanya naye kazi, na hapo ndipo nilipoanza kuingiza pesa pia kwenye Instagram yangu, kwa sababu yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa anani appreciate.
Okay. Nyumbani Zanzibar, kuna tofauti gani kati ya Zanzibar na Dar es Salaam kuweza kufanya hizi masuala ya movie?
Kwa Dar es Salaam ni rahisi zaidi.
Sasa
Ni rahisi zaidi kutokana kwamba naweza nikasema kwamba imechukuliwa kwa upana mkubwa tofauti na Zanzibar. Zanzibar kidogo kitu ambacho kimetuweka labda kimeweka nyuma Zanzibar kidogo kuhusu masuala ya usanii. Nadhani ni ile kutangaza.
Yeah.
Yani naweza kusema wadhamini.
Yeah.
Kwa sababu Dar es Salaam unaweza kukuta wadhamini wengi ni watu ambao hawezi kuweka udhamini katika hii kisiwa cha Zanzibar, labda masuala ya pombe yale nini.
Yeah.
Kwa unakuta udhamini ule wa kuweza kuwatangaza wasanii ndio umekuwa kidogo.
Yes, yes.
Hata kipindi nakuja kwa sababu nilikuja kwa issue ya mambo ya utalii. Nilipopata pata pesa nikasoma soma utalii, ndio ikabidi nije Zanzibar.
Yeah. Uje ustiki huko ndio.
So nilipokuja Zanzibar, nilipoona hilo swala, ndio maana nikawa tayari sasa hivi kutoka kwamba kuna kitu fulani tunataka tukifanye, tukibadilishe.
Okay.
Yeah.
Unahisi wadhamini ndio wanakuwa wanabeba wasanii zaidi kuliko sisi wenyewe kujituma?
Ya, naweza nikasema kwa sasa hivi, kwa mfano sasa hivi Dar es Salaam, Bongo Movie yote sasa hivi kwa muda huu hategemei filamu ili aweze kufanikiwa.
Ndio.
Sasa hivi utashangaa msanii anategemea awe balozi wa kampuni fulani kutokana na ule usanii wake, awe balozi wa kitu fulani ndo aanze kupata faida kuanzia hapo.
Wa kitu fulani, yes. Ah.
Kwa ule usanii upo tu kwa ajili ya wewe kuweza kukupeleka sehemu fulani, kwa sababu sasa hivi kama unavyoona movie si sana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo inabidi sasa hivi watu wanaweka movie kwenye mitandao, wanaweka movie kwenye zile application ili waweze kupata faida, sio kama mwanzo.
Yes, uweze kupata faida, yes.
Kwa hiyo kuna kitu ambapo kuna udhamini lazima uhitajike. Udhamini ni muhimu sana katika swala lolote la msanii yoyote. Yeah.
Ulijitambulisha jina nani?
Mudrik Mohamed.
Mudrik.
Yeah.
Mudrik ana girlfriend?
Yeah, naye.
Mudrik ashaumizwa kwenye mapenzi?
Swala la kuumizwa kwenye mapenzi ni kawaida, kwa sababu ni hilo ni linaweza likamtokea mtu, ni watu wawili katika watu 10 ambao hawajaumizwa katika swala la mapenzi.
Hajaumizwa kwenye mapenzi.
Yeah.
Hivi mapenzi ni nini?
Kwa mimi mapenzi ni hisia.
Ndio.
Ni hisia zozote za kwako kutoka moyoni mwako na jinsi unavyozipeleka kwa mtu fulani yani.
Mwingine. Yeah.
Aidha ni hisia za kimapenzi kwa girlfriend au hisia nyingine yoyote.
Hisia tofauti. Kwa sababu wengine wananiambia eti mapenzi ni chicho, chicho. Kweli?
Si kweli, si kweli kwa sababu unaweza ukawa na mpenzi lakini hauko naye wala hauishi naye, lakini yuko mbali, pengine hata miaka miwili, mitatu, wapo watu wanaishi hivyo. Kwa hiyo sio kwamba lazima hiyo mapenzi yawe hivyo.
Okay, fresh namba niko naongea na Mudrik hapo ndani design hapa. Nimeweza kuongea na Kipato na mtu wengine na niko na mama na mama mwenyewe. Mama yake karibu sana kwenye mic au tuzungumze moja matatu. Nikuulize naye maswali kwa sababu wanawake wanapata shida sana kwenye masuala ya movie na pia na wewe mmoja wapo utaweza kunijibu swali moja mbili tatu itakuwa ni poa zaidi. Habari yako mama?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina langu naitwa Johari Manumbu Magondi.
Ndio.
Jina la sanaa naitwa Twiga.
Jina la sanaa unaitwa Twiga.
Ndio.
Unajisikiaje kuja kwa mara ya kwanza ndani ya Swahiba FM 102.9?
Kwanza mimi naona kama vile niko kwenye ndoto.
Kwa nini?
Sikutegemea.
Ndio.
Yaani nakwambia kwamba yani sikutegemea kabisa kama mimi nitafika hapo.
Ya, hii ni mojawapo ya ndoto zako ambazo unazoziota kila siku utafika sehemu. I think hii ni njia ni mojawapo.
Ndio.
Ni misukosuko gani mikubwa ambayo unaipata kama ni mwanamke au kama mama kwenye masuala ya movie makubwa unayoyapata wewe?
Ni kweli misukosuko ipo na usanii unatakiwa mpaka uwe na moyo.
Ndio. Sawa sawa.
Bila kuwa na moyo huwezi.
Na wewe yapi ambayo umekutana naye ambayo alikukatisha moyo ukasema da mimi hapa basi, lakini ngoja niende tu. Yapi na yapi ambayo tunaweza tukajua sisi?
Kwanza mimi kama mimi, kama unavyoniona na umri wangu huu. Kwa mfano kwa upande wetu wa sanaa, unatakiwa sasa saa zingine mnacheza labda kwa mfano nani sini labda ya karate na kung fu. Hasa kuna mavazi fulani ambayo mimi huwa napenda kuyavaa na ninacheza.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa ukiangalia kwa mtazamo na umri wangu nilionao, unaangalia kabisa kabisa katika jamii kama vile haifai, lakini hawajui maana ni kwa nini nafanya vile.
Yeah. Haifai. Sawa sawa.
Ndio.
Yaani kwa sababu unawakilisha kitu, mradi watu waweze kuona kwamba huyu ni mtu fulani, hiki inaonyesha hiki kwa sababu ya unaelimisha jamii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini wao hawafahamu.
Hawafahamu.
Sasa wewe uwaga unawaambia nini kwa mfano mtu asiyefahamu kama vile unamwelekeza kwa maneno gani ili aweze kukuelewa wewe kama wewe?
Namuelekeza kwa sababu kwanza, cha kwanza, sanaa ni utamaduni wetu ambao tunatakiwa tuuenzi.
Ndio.
Umesikia?
Ndio.
Pia kwa upande kama mazoezi.
Ndio.
Mazoezi kwanza ni afya.
Sawa sawa.
Mtu kama mimi nikikaa bila kufanya mazoezi ya aina yoyote utajikuta mtu unabwebweteka, hata saa zingine malazi hata ya miguu yanakushika, lakini pale unapokuwa mwepesi wa kufanya mazoezi, malazi mengine haya yanakuepuka.
Ndio. Chezi ya watu wewe. Wasalimu nyumbani waweze kukujua kwamba Mama Twiga ndio yuko ndani ya mjengo, anazungumza sasa hivi kutoka ndani ya Swahiba FM 102.9. Zungumza nao wakusikia.
Ndio, kwanza cha kwanza nawapenda sana majirani zangu.
Ndio.
Nampenda sana mume wangu anaitwa Ngasa.
Bana, mzee Ngasa mwenyewe.
Ndio.
Anajilamba kama nyoka. Mzee Ngasa bana.
Nawapenda sana majirani zangu akiwemo Mwanakombo pamoja na Mama Zwena.
Ndio.
Na mdogo wangu yupo anaitwa Zuhura.
Okay. Lakini kwa upande wako wewe inakugharimu kiasi gani mzee Ngasa kukuruhusu kuingia katika movie, kukuruhusu mida kama hii tunakuja kwenye interview ndani ya Swahiba, mida hii migumu mizito, yeye kwa upande wake amelizia na hili jambo au ndio hivyo kishingo upande?
Hapana, sio kwa shingo upande, kwa sababu kwanza ni muelewa.
Sawa sawa.
Ananiamini.
Ndio.
Na pia walimu wangu alishawahi kuongea naye na akakubaliana nalo hilo. Kwa hiyo hana wasiwasi kabisa na mimi. Na katika maisha ukitaka kufanikiwa muaminiane.
Sawa sawa. Yani kweli hilo ni jambo zuri sana.
Muaminiane.
Yeah.
Maana bila kuaminiana hamna mtakachokifanya katika maisha.
Yani kweli mpaka umri huo tena mzee asipokuamini tena, yani kuna nini tena hapa? Okay, neno la kumalizia kwa upande wako, na wewe kama wewe unahisi hii sanaa tunayoenda nayo tutafika pale ambapo sisi tunapopataka, na je, njia zipi zitumike ili kuboresha zaidi hizi movie zetu tunazokuwa tunaigiza katika tasnia nzima ya movie?
Cha kwanza tusiwe watu wa kutegemea.
Ndio.
Hasa kutegemea upande wa viongozi wetu.
Sawa sawa.
Maana tukiwa watu wa kutegemea, kuna wakati mtu unaweza ukategemea kitu kwamba kiongozi wangu atanisaidia. Unaona? Kumbe unatakiwa wewe mwenyewe tujipange sisi kama sisi ili tusonge mbele.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Mama na mama. Asante sana mamake mwenyewe. Nimezungumza naye, namuomba yule kijana pale nizungumze naye pia. Bwana mdogo, bwana mdogo, bwana mdogo, bwana mdogo. Sharobaro, mambo vipi? Simama tu hapo, wewe simama kwa sababu hiyo fupi. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Michael.
Michael. Una miaka mingapi?
8.
Una miaka 8. Na unapenda sana kuigiza eh?
Ndio.
Nani amekushawishi uingie kwenye movie?
Sishawishiwa na mtu.
Ila wewe mwenyewe tu. Na baba na mama wanapenda ukiigiza. Siku ya kwanza ulimwambia nini baba? Baba, mimi nataka kwenda kuigiza. Au mama ulimwambia nini na wakakuruhusu kwenda kuigiza? Nini uliwaambia baba na mama? Baba, mimi nataka nende nikaigize. Au ulivutiwa na nini kwenda kuigiza?
Nilitaka mwenyewe.
Ulitaka tu mwenyewe. Baba na mama wamekuruhusu.
Ndio.
Baba na mama wanakusikiliza sasa hivi uko Swahiba, si ndio?
Ndio.
Mwambie baba na mimi naenda leo Swahiba, naenda kumuona Brother Smart, tunaenda kuongea naye. Hebu msalimie baba na mama wajue kwamba uko ndani ya Swahiba leo. Wasalimie. Wasalimie, waambie tu baba anaitwa nani?
Baba. Anaitwa Ngasa.
Ngasa. Mama?
Johari.
Johari ndio uko naye pale mamako mwenye kipenzi, si ndio? Msalimie babako. Mzee Ngasa, mwambie mimi nipo huku baba, niko na mama tunafanya ya kwetu, au sio? Okay, asante sana. Ni kijana mdogo mwenye miaka 8 na pia naye anapenda kuigiza, pia yuko na mamake mzazi na pia babake mzee Ngasa amemruhusu kuweza kuigiza, na tunaona jinsi gani tunawapa watoto vipaji mapema na waweze kufikia yale malengo na kuweza kufikia kile ambacho anachukua na kitaka. Mkuze mtoto wako mapema, mpe njia nzuri ili aweze kufika mbali. Anapokuwa na kipaji, uwaga siku zote kinakuwa kinamsaidia mbeleni, hata kama ana kazi lakini ana kipaji chake. Siku hizi wanakuambia unafanya kazi 2 mpaka 3 mtu mmoja. Kwa hiyo ina maana tunategemea kwamba Michael atafika pale ambapo anapopataka. Michael, unataka uwe nani baadaye?
Kwa jina la sanaa?
Ndio.
Hamadi.
Unataka uwe nani baadaye? Uwe kama nani au unataka uwe nani?
Mwigizaji.
Mwigizaji mkubwa wa kujua dunia nzima kama Steven Kanumba, Kama Gabo, au sio? Kama Majuto, marehemu Majuto, si ndio? Ya, hilo ni jambo zuri, lakini kwa upande wako ina maana kufanya zaidi.
Lakini katika mabaya na mazuri yote tunakaa tunajadili pia.
Okay. Ya, katika tasnia ya movie na kuna vipengele ambavyo vipo sawa, na vipengele mmekuwa mmejipangia. Sijui kuna katiba gani ambayo mnakopo nayo kubwa kwa upande wenu inazuia vitu fulani au ili kuweza kufika sehemu fulani ili kutimiza yale malengo yenu ambayo unaweza kujipangia.
Kwanza unajua sisi kundi kama kundi tuna katiba yetu.
Ndio.
Na pia sisi tuna kanuni yetu.
Ndio.
Na pia tuna form zetu, yani kuna vitu ambavyo tumeshakamilisha kupitia mambo yetu ya sanaa tunayofanya maigizo. Kwa hiyo sisi kuna vitu kwanza sisi tunakataza kitu sana, tunachukia, hatupendi. Kitu cha kwanza mapenzi.
Sawa sawa.
Tukigundua kupata mapenzi msanii baina ya msanii au teacher na msanii, basi hapo mtu moja kwa moja anafukuzwa, kwa sababu hatutaki kufanya kitu ile, kwa sababu tutakuwa na majua hayo mambo atakuwa hatuna hayapo tena, mambo ya sanaa atakuwa tunapo atakuwa hakuna kitu. Kwa sisi maamuzi yetu ni hayo, kufukuza mtu tu moja kwa moja.
Na je, mtajuaje kwamba hao wapenzi? Kwa sababu mapenzi ni siri.
Yeah.
Na siri yake sio ndogo.
Kweli.
Wanaweza kuweka mikakati au michakato kwamba tutafanya hivi na hivi na vile ili kufikisha yale malengo yetu. Mtajuaje kupitia hayo mapenzi mnayozungumzia?
Unajua kuna kitu kimoja Kasmart. Unajua kuna vitu.
Lengo langu niwe msanii mzuri.
Ndio.
Kila mtu anipende. Anipende mimi pamoja na kazi yangu.
Okay, matarajio kwamba utaenda Dar es Salaam kwenda kufanya kazi kule, labda maybe umeitwa, umepata opportunity nzuri kwa upande wako, au wewe kama wewe umejipangiaje na ikiwa vipi kwamba utapohitajika Dar es Salaam, labda imetokea bwana tunamhitaji mtu fulani, mwanadada fulani aje na sisi huku kuja kuigiza na sisi, wewe utajisikiaje?
Nitajisikia furaha sana kwa sababu ilishawahi kutokea hiyo, ila kidogo ilisitika.
Ilisitika. Lakini Dar es Salaam ndo kuna ule udambu udambwido wote. Unaniambia wewe nitavaa Kizanzibari, unaambiwa chukua nguo hizi hapa, script vaa uhusika, cheza hapo.
Hapo sasa ndo shughuli ile nitajitahidi.
Utajitahidi. Okay, poa ina mbaya mama na mama. Kwa jina maarufu wanakuita nani nyumbani pale Mbuzini?
Au maarufu ni hilo wananijua ni jina la Aziza.
Aziza.
Yeah.
Wanakufahamu hivyo. Mama na mama mwenyewe. Unasikia unatingisha kikundi, unawanyoosha. Balala wanaro. Asante mama. Jina unaitwa nani?
Zuena.
Sogelea mic hapo, usiogope. Unaitwa nani?
Zuena Mohamed.
Zuena. Dada Zuena, nadhani wewe kama wewe pale unapenda sana masuala ya movie. Okay, na sogelea mic usiogope. Na kwenye movie
Movie yoyote kwenye kikundi chetu tutayotoa tutatoa hiyo hiyo.
Au sio? Okay, mama na mama, una jambo jingine gani kuweza kuambia majirani wanaokusikiliza, marafiki, ndugu, jamaa pale nyumbani?
Majirani zangu tena saizi nashukuru tu kwa kufika hapa, lakini kuna mwenzetu Mwanakombo na pole tu kufiliwa juzi na bibi yake.
Ya, nilipata taarifa zake. Bwana mpeni sana pole.
Tunaendelea kumpa pole mpaka leo.
Au sio? Mko naye pamoja.
Sana. Huyo
Mwambie ndo maisha, asivunjike moyo.
Kweli.
Ya ametangulia na kilichokuwepo kuzidi kumuombea ili aweze kupumzika mahali pema peponi. Amin.
Kweli.
Au sio mama na mama?
Kweli kabisa.
Asante sana, acha nimalizane na kijana hapa tuweze kuzungumza mawili matatu, au sio? Ni aje mzee baba?
I say good.
Mishe vipi?
I say Bwana wananiita Mr.
Kwa majina unaitwa nani?
Ideas.
Mr. Ideas.